Tumepata fedha. Kwanza, fedha hizi sio ruzuku kama ilivyosema. Fedha hizi kwa mujibu wa kanuni ya mikopo inaitwa hivyo hivyo, ni mikopo. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wale wanaodhani kwamba serikali imetoa fedha za bure za ruzuku, hii sio ruzuku. Mheshimiwa Rais na serikali yake amefanya tathmini ambayo imeona baadhi ya Watanzania wanahitaji kuboreshwa, wanahitaji kuwezeshwa ili biashara zao zikue, lakini Watanzania hao wanakosa vigezo, vigezo ambavyo vipo kwenye taasisi za kifedha, ndio hivyo jamani. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo ikaonekana kuna kila namna ya kutafuta mbadala wa mikopo ambayo iko kinyume na vigezo. Kwa mfano, leo hii ukitaka kukopa fedha benki unatakiwa uwe na dhamana isiyohamishika, si ndio hivyo? Kwa kijana ambaye amemaliza masomo yake au yule ambaye ameishia masomo yake kwa ngazi za chini, lakini anajishughulisha na shughuli za kijasiriamali, tuna hakika si rahisi kuwa na mali isiyohamishika inayokubalika na taasisi za kifedha hasa mabenki ili kupata mikopo kuendeleza biashara. Kweli si kweli? Kwa hiyo hapo ndiyo yalipokuja maelekezo ya kwamba serikali zetu za mitaa, kwa maana halmashauri za miji, manispaa na majiji, kutenga 10% kuhakikisha kwamba hao au hayo makundi yanapatiwa fedha hizi. Mikopo hii ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu kila tunapokusanya ndipo tunapoendelea kufanya nini? Kutoa, si ndio hivyo? Sasa mimi niwaombe, hakikisheni mnarejesha kwa muda mikopo yenu iliyochukua, na mtapofanya hivi rekodi zenu zinapokuwa vizuri, kama mkurugenzi alivyosema kwamba ulikopeshwa kiasi kidogo, mkifanya vizuri mnakopeshwa zaidi, na hii imefanyika mwaka jana, no, mwaka huu kuna kikundi kimoja pale Nangurukuru Mujubamoa walikopa milioni 10 awali, wakarejesha mrejesho yao kwa muda, tena walirejesha kabla ya ule muda waliopangiwa, biashara yao ikakua, wakasema tunahitaji msaada au mtaji zaidi. Mwaka jana wamepewa milioni, mwaka huu wamepewa milioni 45. Lakini mimi niwashukuru sana halmashauri, mkurugenzi pamoja na timu yako kwa namna ambavyo nimeona vikundi vilivyokopeshwa. Mmekopesha vikundi kutokana na mazingira na shughuli zinazofanyika kwenye halmashauri ya Kilwa. Nimeona mikopo imeenda kwenye zao la mwani, nimeona masuala ya uuzaji wa samaki, yaani ni vile vitu ambavyo nyinyi mnavifanya, mnavifahamu vizuri sana, sio vitu ambavyo halmashauri imekupeni mikopo ili muanze kujifunza ndio mfanye. Hapana, mlitaka tu kuboresha, si ndio hivyo? Kwa hiyo niwashukuru kwa sababu mmewapa watu vitu ambavyo katika maeneo yao wako familiarized navyo, na hii italeta urahisi sana katika kufanya shughuli zao kwa sababu wana knowledge na hivyo vitu. Sasa niwaombe mkaboreshe pale ambapo mlikuwa mnadhani tukipata hiki tutaongeza hiki, fanyeni hivi. Jambo la pili, hapa Kilwa hakuna shughuli moja ya kufanya, ziko nyingi. Kwa mkurugenzi amewaambia tuibue miradi mingine ambayo baadaye tuje kuwa na vikundi kwenye hayo maeneo mengine. Sio kila siku tunanunua bajaji, tunanunua maguta, tunanunua na vitu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Kaeni na hawa watu, wataalamu wetu, taasisi ambazo zinashirikiana na jamii ya Kilwa, watakupeni mwongozo kwa juu ya fursa gani ukiiwekea mikakati inaweza kuwa ni chanzo cha kuinua uchumi wako.